Za mawazo, na tulikuwa tunafuata njia za ulimwengu ambazo zinaongozwa na shetani. Na katika hiyo hali tulikuwa maiti, tulikuwa tumekufa.
Maiti.
Nataka muelewe hiyo neno ambayo ametumia. Wewe umekufa. You are dead. Ushaona kitu imekufa? Kitu imekufa inaweza songa hata? Hata kusonga iwezi. You can do nothing. Hata kuokoka kwako si wewe unafanya. Ndio niliwaeleza hii injili ni kama surgeon's knife. Nikikuja hapa nakwambia hii surgeon's knife, mtu ambaye anaifanyia kazi nayo ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo anaitumia kukata watu katika roho. Kwa sababu hao watu ni watu wamekufa. God tells us, I am sending you to open their eyes. I'm sending you to bring the dead back to life. I'm coming here knowing that some of us here are dead. Many people here are dead. I cannot. I am unable to do it. Siwezi. Mimi ninakuja ninaomba kwamba najua mtu mmoja pekee anaweza pea maisha kwa maiti, na ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu pekee ndio anaweza kupeana maisha. Amenituma nihubiri hii injili nikiamini ya kwamba atakuja, boom, he brings the dead back to life.
Amen.
That is my faith. Hiyo ndio imani yangu. Lakini Mungu sasa ndio tunaanza sasa side ya Mungu. Ameeleza mlikuwa wafu, mlikuwa wafu, mnafuata shetani. Alafu sasa anaanza what God has done. Meaning you guys could do nothing of yourself. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu.